Tukiwa tuendelea na darsa ya hadithi katika kitabu cha hadithi zilizokusanywa na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Juzi al-Khamis tulimaliza hadithi ya pili ambayo kwamba ikizungumzia vitengo vya dini kuanzia Uislamu, imani, ihsani na alama za kiyama. Baada ya hadithi kama hiyo, mtunzi kama huu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ameweka hadithi ya tatu ambayo kwamba yaeleza nguzo za Uislamu. Asema katika hadithi, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Hadithi kama hii imepokewa na Imam al-Bukhari, imepokewa na Imam Muslim, na iko kwa riwaya tofauti. Kuna riwaya nyingine imetanguliza mwanzo wa Hajjil Bait, kuna riwaya nyingine imekuja mwanzo Ramadhan kisha ndio ikaja Hajjil Bait. Kwa hivyo zimekuja riwaya tofauti, lakini zote zimekusanya mambo haya matano. Kwa hivyo hadithi kama hii sahaba aliyopokea Abdullah bin Umar bin Khattab, kunya yake au yani Waarabu kawaida mtu akiwa jina lake ni Muhammad na mtoto aitwa Abdullah, Abu Abdullah. Na huyo Abdurrahman mtoto Saidina Umar alikuwa na mtoto Abdullah bin Umar, mtoto Saidina Umar Abdullah na mtoto wake kiitwa Abdurrahman, akaitwa jina lake Abi Abdurrahman ama Abu Abdurrahman. Huyo alizaliwa Makka kabla masahaba kugura kwenda Madina. Alisilimu na babake akiwa Makka, kisha akagura akiwa ni mdogo sana kwenda Madina, na akawa ni katika wanazuoni wakubwa. Hata alikuwa Saidina Umar katika majlisi ya Shura akikaa na masahaba wakubwa, mtoto wake akimchukua kwa sababu ya hikma yake na fitna yake aliyokuwa nao. Na semekana amehiji hija 60, amefanya hija mara 60, akafanya umra mara 1000, akawacha watumwa huru slaves 1000. Akatoa siku moja, yasemekana katika kikao majlisi yake amekaa, akaletewa dinar 12,000. Dinar moja nafikiri ni 4.25 grams ya dhahabu. Dinar moja ni gramu 4 na robo ya dhahabu. Sasa yeye ameletewa dinari 12,000 wakati huo. Hakumaliza ile majlis, hakuondoka pale isipokuwa zote ashazigawanya, ashazipeana. Kwa hivyo kile kinachokuja ilikuwa hakiingii katika moyo wao, ni mikono yao, ni kama yani bypass, yapita pale yaenda kwa mwingine. Lakini sisi tukipata kitu tunaona ndio kimefika kwao hapa, kitoki tena hichi. Lakini wao ulama waliotangulia ilikuwa mtu akipata kitu yaona ni Mungu amekipitisha kiende kwa mwingine. Kwa hivyo alikuwa ni mtu yani aliishi miaka 84. Aliishi wakati mpaka wa Hajjaj, ndo sababu yake ya kufa ni Hajjaj alizungumza khutba akachelewesha swala, akamkemea kwa swala haisubiri nini. Yule Hajjaj akachukua mshale akatia sumu akamdunga nao kwenye mguu, akawa mgonjwa kwa sababu ya jambo kama hilo, akafariki. Na ni katika ambao kwamba wamepokea hadithi nyingi kwa Mtume. Amepokea hadithi 1630 amezipokea yeye kwa Mtume sallam. Yani maneno aliyonukuu kwa Mtume, hadithi alizonukuu yeye kwa Mtume, hadithi 1630. Nafikiri baada ya Abu Huraira na Aisha, nafikiri itakuwa yeye ni katika watatu ama ni wanne wale ambao kwamba wamepokea hadithi nyingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepokea hadithi 1630. Alikuwa yeye ni sahaba, babake ni sahaba. Ndio ukisikia kitajwa ana Abdullah ibn Umar utasema useme radhiallahu anhu. Adabu ni kusema radhiallahu anhuma, wote wawili, yeye na babake. Kwa hivyo asema huyo Abdullah asema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema buniya alislamu ala khams. Uislamu, Mtume Muhammad alikuwa katika usulubu wake wa kufundisha, alikuwa Mtume Muhammad asema ana inma bu'ithtu mualliman, nimetumilizwa mimi ni mwalimu. Ukiangalia hadithi zake nyingi utaona kuwa skills, teaching skills zake ilikuwa aina ya juu sana. Hii hadithi iliyotangulia, hadithi ya Jibril iliyotangulia, Jibril alipokuja kumuuliza mali Islamu, Mtume akijibu, akimuuliza mali iman, Mtume akijibu. Yaonyesha kuwa katika ukitaka kufundisha ile question and answer kama kuweka quiz Ni njia nzuri ya mtoto kufahamu kile kitu. Ndio Mtume akaweka ile njia kwa Jibril aje aulize, yeye ajibu. Ndio ikawa ile kile kinachojibiwa kile ule mtu yukielewa zaidi kuliko wewe kae uzungumze shereheshe kitu. Hii pia katika hadithi hii ya tatu Mtume ametoa kufananisha. Maanake kila siku yani wasema ukitaka kufundisha kitu vizuri mtu aelewe, mpe taswira, mpe yani sample. Kwa hivyo ukitaka kufahamu Uislamu nini, Mtume anasema Uislamu ni kama jengo. Ni kama jengo, na jengo kawaida mtu afahamu jengo halisimami bila nguzo. Kwa hivyo ili jengo la Kiislamu ili lisimame, Mtume anasema buni alislamu ala khams. Jengo la Kiislamu limeekewa nguzo tano ili lipate kusimama. Na nguzo hizi tano ikikosekana moja, ina maana Uislamu wako haujatimia. Kwa maana tumesema ya kwanza ni shahadatu an la, mtu aamini kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili kusimamisha swala, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufanya hija, ya tano kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya matano ni lazima uyakubali yote. Ikiwa mtu atasema mimi naamini manne, hii moja mfano Ramadhani mimi siamini, haja Uislamu wake hujatimia. Ina maana huyu ni kafir bado. Ikiwa utasema mimi naamini kwa hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa, kwa Muhammad ni mtume wa Mungu, kwa swala ni lazima, kwa kutoa zaka ni lazima, kwenda hija ni lazima, lakini mimi siamini kama kufunga Ramadhani ni lazima, bado huyu si Muislamu. Kwa hivyo ni lazima aamini zote hizi. Ama ameamini Ramadhani kufunga ni lazima, lakini yeye swala aona si lazima. Kwa hivyo ukikanusha moja katika haya matano, ina maana Uislamu wako haujatimia. Kwa hivyo ili Uislamu wako utimie ni lazima nguzo zote, kama vile nyumba ukiwa ina nguzo nne, nguzo moja ikiondolewa nyumba itaanguka. Na vile vile Uislamu ukitoa moja katika hizi nguzo tano, Uislamu wako utaanguka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Waislamu hakika. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea nguzo za Kiislamu, ulama wakasema mara nyingine kuna mtu hakanushi kitu, hakanushi, yajua swala ni lazima, yajua kufunga ni lazima Ramadhani, yajua kutoa zaka ni lazima, yajua kuamini shahada ni lazima, lakini si yote anayoyafanya. Kwa mfano yeye ameamini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mwenzake, kwa Muhammad mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa swala ni lazima, yote ameamini, lakini yeye haswali. Ukimuuliza kwa nini huswali, si kwa yukanusha swala haifai, lakini yuacha swala kusudi. Watu waswali, yeye watu waingia msikitini, yeye amekaa nje. Ukimuuliza ana akili zake, mbona uswali? Ah, sijisikii kuswali. Hana kusudio acha swala. Je, tutasema huyu Uislamu wake hujatimia? Ikiwa ameacha swala kwa kuikanusha kuwa swala haiko katika Uislamu, si Muislamu huyo. Lakini ikiwa ameacha swala na yuamini kuwa swala ni katika Uislamu, lakini kwa uvivu wake na kwa shetani kumdanganya amewacha kuswali, huyo atakuwa ni Muislamu lakini ni fasik, afanya madhambi makubwa. Kwa hivyo sisi hatukufurishi mtu kwa kuacha kitu while bado yukiamini kile kitu ni lazima. Tumkufurisha mtu anapokanusha kuwa hichi si katika Uislamu. Tena hasa sala imekuja khilafu kubwa ndani yake, kwa sababu kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yani kwa shiar ama ahadu, yani kwa sisi na tofauti ya sisi na wasokuwa Waislamu ni hii swala, faman tarakaha faqad kafar. Ulama wakatofautiana, atakayewacha swala amekuwa kafir, huacha kivipi? Ndio akasema Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, wakasema atakayewacha kwa kuwa kuikanusha swala haiko katika Uislamu, huyo atakuwa ni kafir. Lakini mtu yuacha swala, yuajua swala ni katika Uislamu, lakini kwa sababu ya uvivu wake haswali, huyo itakuwa hukumu yake ni Muislamu, lakini ni fasik, afanya madhambi makubwa. Lakini kwa Imam Ahmad rahimahullah, dhehebu la nne, asema kwa la, hata akiwacha akiwa ni mvivu, madamu yuaacha swala kusudi, hata kama ni mvivu, basi huyo ni kafir. Lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu zaidi ni kuwa mtu anayewacha swala kusudi, ili hali wajua swala ni lazima kwake yeye na swala ni katika nguzo za Uislamu, huyu ni fasik na haingii katika kufri. Na muhimu kwa sisi, wewe si kazi yako kuangalia fulani ni fasik, ni kafir, ni Muislamu. Wewe ni uangalie yule ambaye haswali, umlete msikitini aswali. Mmoja katika ulama, Sheikh Muhammad Al-Ghazali rahimahullah, alikuwa Misri, Egypt, aliulizwa ma hukmu tariku swala, mtu ambaye haswali hukumu yake ni nini? Alikuwa aweza kumjibu yule mtu kumwambia tariku swala ni kama vile nimeeleza mimi sasa, ikiwa yeye ameacha kusudi, ameikanusha ile swala kuwa haiko katika Uislamu, ni kafiri, na ikiwa ameacha kwa uvivu Ni Muislamu lakini ni fasik. Hakumjibu hivyo, amwambia hukumu anayewacha swala ni umshike mkono umpeleke msikitini aswali. Yani wewe usiwe wewe ni judge, wewe kuwa dai, wewe lingania watu. Wewe kazi ya kuhukumu watu ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayekwenda motoni, atakayekwenda peponi. Wewe hujapawa kuwa wewe ni diwani kwa sekretari wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karani wake kuangalia fulani ni wa peponi, fulani ni wa motoni. Wewe yule ambaye haswali, fanya bidii umlinganie. Mara nyingine si lazima hata kumwambia mtu. Kuna njia nyingi za kumfanya mtu kuweza kuswali. Yani japokuwa wengine kila mtu na wengine mtu akiwa hataki. Na kuna ukitumia hikma, ukimwomba na Mungu, ukitia tawfiki, Allah atakutia tawfiki. Kuna mmoja alikuwa ana rafiki yake haswali kabisa. Swala yaadhiniwa, watu wa kina msikitini, yeye bado amekaa nje. Swala yaadhiniwa kila siku, swala ya dhuhuri, alasiri, yeye amekaa nje. Akafikiria namna gani nitaweza kumfanya huyu mtu aweze kurudi katika kuswali. Akamwambia siku moja, akamwaga kwa yeye aenda zake safari. Akienda zake safari, alipofika, na kawaida yake akienda safari, akifika kule anapofika humpigia simu, bwana nishafika salama, alhamdulillah niko sawa. Ameenda safari akafika, hakumpigia simu. Sasa yule rafiki yake wasiwasi, akimpigia simu hashiki, akipiga simu yule hashiki, yule naye simu anayo waiona, akipiga simu hashiki. Mpaka siku ya pili akirudi yule kutoka safari, akimfuata yule rafiki yake, vipi hali? Ambia msiniulize hali, mimi nakupigia simu unitia wasiwasi, wewe hujui vipi uniacha na wasiwasi mimi. Amwambia mimi nakwenda safari, sijakwenda safari yote, lakini nilikuwa niko na simu zako naziona. Sasa simu zangu naziona na ushiki. Akazidi kukasirika. Kama sasa wewe ukasirika, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku wasikia adhana, hayya ala sala ya kwanza, hayya ala sala ya alasiri, hayya ala sala magharibi, hayya ala sala ishai, usikia usikii? Nasikia. Kisha mbona uitikii? Ikiwa wewe mimi umenipigia simu sijashika, umekasirika. Wewe Mungu akuita mara tano kwa siku na wasikia na huendi mwitikio wake, Mungu atafurahi, atakasirika? Kwa hivyo yule pale pale akajutia, ikawa ni sababu ya yeye kuacha kutoswali kurudi msikitini kuswali. Kwa hivyo kila kitu ni hikma. Huwezi kumlazimisha mtu kumpiga fimbo twende msikitini uswali. Mtu haswali, tafuta njia namna gani utamfanya aswali. Kama yule mwingine mke wake haswali, akajaribu kumfanya mke wake kuswali, mwisho akaona kila namna hakuna. Akamwambia basi mke wangu kila ukiswali hesabu kila swala shilingi 50 nakupa. Kila swala shilingi 50. Mwisho wa mwezi tutafanya hesabu. Ikifika mwisho wa mwezi yule mwanamke ameanza kuswali, akapiga hesabu zake, akajua mimi mwisho wa mwezi swala tano kwa shilingi 50, 250 kwa mwezi, pesa kadhaa. Ikifika mwisho wa mwezi ambaye mume wangu bwana, swala nimeswali mimi. Sasa pesa zangu vipi? Ambaye mimi nakwambia uswali pesa kukuhimiza tu, lakini swala wamswalia Mungu. Nilijua utonipa na kwa sikutawadhi zile swala zote nilizoswali. Mimi nilijua kwa utanidanganya na mimi swala zote sikutawadhi. Yaani yeye aona kile kitu amfanyia mume wake tu, hafanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye kwamba Mungu amempa taufiki ya kuswali ataswali, na yule ambaye kwamba Mungu hajampa taufiki hata akafanya vipi, lakini wewe wajibu wako ni kufanya ile juhudi. Mtume sallam aelezwa na Mungu kuwa wewe ukifanya bidii ile natija result ni Mungu ailete asilete. Lakini useme yule hata nikamwambia nini hatoswali. La, wewe ni wajibu wako kwenda kujaribu kumwambia aswali. Amekuja ameswali, alhamdulillah. Hakuswali, wewe ushatekeleza wajibu wako. Lakini pia kumwambia kwa njia nzuri, si upite wewe kila siku kwa hapa tu uswali, ama wewe kuna njia nyingi. Wana mtu akamwambia wewe pengine waenda kuswali msikiti wa mbali, sisi msikiti wetu wa karibu huu, jamaa kidogo, kwa nini usitupatie nguvu hapa sisi? Kuna njia nyingi za kumwambia mtu kwa hikma aweze kuingia katika imani, yani kuwa na imani na kuswali na kurudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi nguzo tano ni lazima mtu azichukue zote na aamini zote na azifanyie kazi zote, wa ila itakuwa hali yake iko katika hatari. Na nguzo yani ya kwanza, tukieleza kidogo katika nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah. Nini maana shahadatu an la ilaha illa Allah? Ni wewe uamini kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile an la ilaha illa Allah, yani haqiqatul amri wa shani, kuwa hakika ya jambo na shani yote kuwa hapana mola mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yazaa kuwa wewe uitakidi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na kila sifa iliyokamilika. Yaani wewe zile sifa nzuri unazojua, sifa nzuri ni mtu kuwa ana elimu, sifa nzuri kwa mtu hategemei mwenzake, sifa nzuri, yani zile sifa ambazo kwamba ni za perfection Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo, na zile sifa za pungufu kwa mtu pengine bakhili, mtu pengine jahil, sifa zile umtakase nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika Qur'ani kila mahali, sabbih isma rabbikal a'la, subhanalladhi asra. Subhana ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila sifa ambayo kwamba ina pungufu. Kisha uamini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufuate maamrisho yake. Ikiwa utaamini mtume ametumilizwa kisha ukanushe, si kuacha, ukanushe kwa haya maamrisho aliyokuja nao si sawa, bado hujasilimu. Lazima umwamini na uamini pia aliyokuja nao yeye. Si kumwamini yeye ni mtume, umwamini yeye ni mtume, lakini na yale aliyokuja nao, kwa sababu kuna watu wanakuambia mimi naamini Muhammad ni mtume, lakini hajaamini aliyokuja nao Muhammad. Muhammad amekuja kusema kuwa mimi ndo mtume wa mwisho. Okay, kuna mtu anakuambia mimi si Muislamu, wakasema sisi Muhammad ni mtume, sisi pia tuamini Muhammad ni mtume. Ndio nyinyi muamini Muhammad ni mtume, lakini muamini aliyokuja nao Muhammad ama hamuamini? Ikiwa waamini aliyokuja nao Muhammad, Muhammad amesema Isa si Mungu. Muhammad amesema Isa ni mja kama mja wote mwingine. Amezaliwa na Maryam, na sura katika Qur'an imeelezwa zaidi. Kwa hivyo ni umwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uamini aliyokuja nayo Muhammad yote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe kufuata na kutofuata, ukifuata wewe ni mja mzuri, ni mu'min, ni salih. Ukitofuata wewe utakuwa ni fasik, lakini umeamini. Na kalimatu la ilaha illa Allah kina utukufu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa mtu anasema mimi, mtu asema la ilaha illa Allah kisha afanya madhambi, kisha haswali, kisha ataingia peponi. Ndio ataingia peponi, lakini bado ushafanywa hesabu yako. Utafanywa hesabu, kama hesabu yako imesema wewe ni motoni mwaka mmoja, utaingia motoni mwaka mmoja, ukimaliza utakwenda. Yani yoyote ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hawezi kuwa yeye atakaa motoni milele. Kusema la ilaha illa Allah yakupa wewe yani dhamana kuwa hutokaa milele motoni. Kwa hivyo siku zote wasema mtu ambaye kwamba ana la ilaha illa Allah hata kama ana madhambi mangapi, yeye akhira ni bora kuliko yule ambaye kwamba afanya khairi zote lakini hana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo waweza kuona mtu pengine si Muislamu atoa sadaka, ajenga hospitali, afanya achimba visima, lakini hajatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yuko mmoja katika kabla mtume kuja, kabla akatoa masahaba, kuna mmoja alikuwa tajiri hivyo hivyo, sikumbuki jina lake, alikuwa akifanya mema. Mtume akasema lau angesema la ilaha illa Allah angekuwa ni bora wa watu, yani angekuwa amefaulu. Na sasa hivi wakati wetu pia tunao watu ambao kwamba alhamdulillah afanya khairi nyingi, Mungu awafikie waseme la ilaha illa Allah, watu wajawalisha maskini kila siku, wajenga mapiga marangi mahali pengi. Mungu Subhanahu wa ta'ala ape tawfiki na wao waseme la ilaha illa Allah ili amali zote hizo ziweze kuingia katika mizani. Lakini ikiwa mtu atakufa afanye mema yote lakini hana la ilaha illa Allah, swala zako hazikubaliwi, sadaka zako hazikubaliwi, zote ni kama yani nothing mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hivyo msingi ni useme la ilaha illa Allah, na ikiwa utasema la ilaha illa Allah, tumesema ni dhamana kwa wewe utaingia motoni ikiwa umefanya madhambi, lakini mwisho wako ni peponi. Tumesema katika hadithi, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane vita na watu mpaka washuhudie kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa ta'ala, na wakishasema hivyo basi kwisha. Na wewe Allah Subhanahu wa ta'ala hajakupa jukumu la kuangalia watu nyoyo zao na nia zao. Mmoja katika masahaba alikuwa katika vita akimfuata mmoja katika makafiri ambao kwamba hakusilimu, wakipigana, yule akakimbia. Alipokuwa karibu kummaliza kumshika, yule akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akatamka shahada, kwa sababu ajua Muislamu ukishatamka shahada mimi siwezi kumalizwa. Yule sahaba akamaliza. Aliporudi kwa Mtume akimweleza kuwa fulani alifanya hivi na hivi, akasema la ilaha illa Allah, mimi nikamaliza. Na mimi nilifikiri kwa anasema hivyo kwa sababu hajaiamini kwa moyo wake, ataka tu kusave mimi nimwache. Mtume akamwambia umepasua moyo wake ukauona kwa amesema amesema kwa nia gani? Akamwambia la. Kwa hivyo umefanya makosa kwa sababu wewe hujui kile kuna ndani ya moyo, pengine ameamini ukweli. Kwa hivyo ukimwona mtu akamwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, usitake kumhukumia moyo wake uko vipi. Sisi Mungu ndiye anajua kile kwa ndani ya moyo. Wewe umepewa jukumu la kuangalia dhahiri ya amri. Amesema la ilaha illa Allah, achana naye. Kwa hivyo kalima la ilaha illa Allah kina utukufu na ni katika kalima ambayo kwamba Mtume anasema jaddidu imanakum bi dhikri la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ukitaka, ukiona moyo wako umekuwa dhaifu katika imani, kithirisha kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndio ulama wetu wametueleza kwa kila baada ya swala mtu vizuri aseme, baada ya shamaliza uradi zake aseme la ilaha illa Allah mara 12, Allah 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 mara 12, hu hu huwa Allah, yani huwa huwa mara 12. La ilaha illa Allah kila ukikithirisha ni katika sababu za kufanya imani yako kurenew imani yako. Nguzo ya pili ya iqamatu sala. Nini inayopendekezewa? Mtume sallam tukiambiwa iqamatu sala, hakusema na kuswali wasala, amesema iqamatu sala. Iqamatu sala maana ni kuisimamisha kwa kuidumisha. Kwa wewe waswali swala zote, kisha hizo swala waziswali kwa sharti zake, kwa rukni zake, kwa kuepuka mubtilat zake. Swala sio yani kama game, mtu aingie msikitini aona watu wa rukuu wa sujudu na yeye aingie afanye. Swala ina sharti zake, swala ina nguzo zake, swala ina mambo yake. Ukifanya swala yako iharibika, na ni wajibu, ni lazima kila Muislamu ambaye kwamba ashabaleghe ana akili zake afanye bidii aijue swala yake ni kitu gani cha haribu, ni kitu gani sharti katika swala. Na sharti ya swala ziko nyingi, pengine tukianza baadhi yake. Sharti ya swala ni kwa mtu amejitahirisha kutokamana na hadath ndogo na hadath kubwa. Kwa wewe huna hadathi, hadathi tumaanisha kuwa wewe hujajiharibia udhu wako. Kama ulikuwa mfano wewe hujaingia chooni ukapata haja ndogo ama kubwa, hujagusana na mwanamke, hujagusa tupu yako na mengine ambayo kwamba yaharibu udhu, huna hadath, yani wewe uko katika tahara, una udhu, una hadath ndogo na hadath kubwa, yani huna hadath ndogo wala huna hadath kubwa. Kwa hivyo kabla hujaswali uhakikishe mimi nimetawadha. Kama ulikuwa una najis, umehakikisha mimi nishajitamba najisi yangu nimeondoa. Ile tahara yenyewe udhu wake ina sharti zake na nguzo zake. Kwa hivyo yote haya ni yamefungamana. Hatuwezi kusema tutaeleza yote hapa, lakini ni mtu lazima afanye bidii ajue tahara ni nini, udhu ni nini, ni nguzo ngapi za udhu. Tumeeleza ni nguzo sita: nia, kuosha uso, kuosha mkono, kupanguza kichwa, kuosha miguu na kufuatiliza kwa namna hiyo, na sharti zake ni zipi na mambo gani haribu udhu. Yote ile mtu lazima afanye bidii ayajue. Kisha akishafanya bidii kwa ana tahara, sharti ya pili ni hakikishe nguo zake na sehemu yake anayoswali kuwa haina najisi, na mwili wake, mwili, nguo anaovaa na ule mswala anaoswalia kuwa hakuna najisi katika hiyo sehemu. Sharti ya tatu, uwe utaelekea kibla. Uweze kuswali kusema utaelekea kwingine, lazima uelekee kibla. Ikiwa umeswali umeenda mahali wewe hujui kibla ni vipi, ukaswali kisha baada ya swala ukiuliza kibla ukaambiwa sivyo, lazima uregelee ile swala yako. Haipiti swala bila kuelekea kibla, lazima uelekee kibla. Tunaona watu wengine, mtu amesafiri mahali, nyumba ni mgeni, akaingia akadhania, akaangalia angalia, akadhania, akafikiri pengine kibla ni hivi. Akifunga swala akiambiwa na mtu basi yuko katika swala, akaambiwa si hivyo, ni kulia. Utamwona yuageuka, yuko kwenye swala yuageuka elekea kulia. Hakuna swala hiyo. Sharti ni lazima ipatikane kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Ikiwa umeambiwa sivyo, ni utoke katika swala uelekee kibla, uanze tena swala yako. Isipokuwa ikiwa umeambiwa kulia kidogo, yani ni kulia ni pale pale, lakini songea kidogo, haina neno. Lakini wewe umeelekea north na kibla ni east, kisha ugeuke 90 degrees uelekee huko uendelee na swala yako, la, lazima uvunde swala uanze tena swala ambapo kibla ambapo kwamba ni sawa sawa. Sharti nyingine ni mtu astiri uchi wake, satrul aura. Kabla hujaswali hakikisha mimi nimevaa mavazi ambayo kwamba yastiri uchi wangu. Na sisi tuna mitihani msikitini siku hizi, kijana yuaja kuswali amevaa suruali, ameweka ni mwarisho, t-shirt ni ndogo, akirukuu akisujudu mgongo uonekana. Mgongo ni aura. Ikiwa wewe wajua mimi navaa suruali ambayo kwamba iko chini, fulana yangu, vaa vesti ndani ambayo kwamba itakuwa imekufunika ndani, lakini usiswali wewe uchi wako uonekane wa nyuma. Vile vile yani wanawake uchi wao katika swala wao ni kufunika mwili wao wote isipokuwa uso na viganja vya mkono. Lakini utaona wanawake wengine kama mama zetu waswali, mtu hajavaa nguo ya kuswalia ile ya kawaida, amevaa leso. Akivaa leso ama mtandio, Anapoinuka kupiga Allahu Akbar ni sunna kuinua mkono, sio? Sasa akiinua Allahu Akbar ile leso yashuka. Hapa kushaonekaniwa tayari. Sasa hapa ni aura, hii ni uchi ambapo kwamba yaruhusika kuonekana ni hapa kitanga cha mkono peke yake. Sasa akiinua Allahu Akbar, ile leso ikishuka, mtandao ikishuka, ukionekana mkono kidogo, tayari inakuwa uchi wake umedhihirika. Ikiwa wataka kufanya sunna kuinua mkono, basi vaa ile nguo ya kuswalia ambayo ina kifungo ama ina raba hapo kwamba ukifunga hata ukiinua mkono nguo haishuki. Si lakini kuinua mkono umevaa leso na mkono yashuka. Na yako mingi ambapo kwamba katika kustiri aura kwa mwanamume ni baina kitovu na magoti. Lakini huwezi kuja msikitini wewe umevaa vesti useme mimi nishafunika kitovu na magoti. Ndiyo swala yako itakuwa imeswihi, lakini si heshima ya swala. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo zuri kila mnapokwenda katika swala ama mwenda msikitini, mchukue pambo ambapo kwamba yani lalika wewe ukaenda kuonana na mfalme leo ama governor ama nani, utavaa nguo zako nzuri. Lakini wewe ukija msikitini unaonana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala utavaa nguo chafu, haipendezi. Ukija msikitini waenda kuonana na mfalme wa wafalme nyumbani kwake, lazima uvae nguo nzuri na wewe, sio uvae tu madamu unaenda msikitini basi nitavaa vest, nitavaa hata kama ni trikota, nitakwenda na swali. La, kwenda msikitini uchukue vazi ambapo kwamba ni munasib na kwenda kumuona mfalme wa wafalme Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kustiri aura uhakikishe wakati wa swala umeingia. Huwezi kuswali kabla umedhania tu pengine dhuhuri ishaingia ukaswali, kisha baada ya ushaswali wasikia adhana wakati ndio waingia sasa, swala yako haijafaa. Lazima usubiri wakati uingie kisha ndio uswali swala yako. Huwezi kusema watu wengine madereva wa basi ama mtu ana safari zake ambaye mimi safari yangu kitoka hapa sasa dhuhuri nitakuwa barabarani, alasiri barabarani, magharibi barabarani. Kwa hivyo yeye akitoka hapa asubuhi aswali swala zake zote. Hakuna swala hiyo. Swala lazima wakati wake umeingia. Iko swala ya mtu ambaye ni musafir, lakini sio swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri hata kama ni msafiri aina gani, hata kama uko katika ndege, ni lazima uiswali kwa wakati wake. Swala ambayo kwamba mtu aweza kuchanganya na kupunguza wakati wa safari ni swala ya dhuhuri na alasiri. Ikiwa wewe wajua uko safarini, gari imeshuka pengine Nairobi, tuandae dhuhuri, gari imesimama, waweza kuswali dhuhuri na alasiri ukachanganya yote mbili, kwa sababu wajua alasiri utachelewa kule, ukachanganya dhuhuri na asri. Lakini uweze kuchanganya dhuhuri hata kama utaingia saa 4 usiku. Mimi nitaingia saa 4 usiku pengine na Nakuru, wewe sema nitaswali dhuhuri, alasiri, magharibi na isha. La, waweza kuswali dhuhuri na alasiri ukazichanganya, kisha magharibi ikifika umesimama utaswali, hukusimama ukifika unapokwenda utaswali maghrib na isha. Lakini huwezi kuchanganya swala zaidi ya mbili. Swala uchanganya ni mbili peke yake, na mbili hizo ni aidha iwe ni adhuhuri na alasiri ama iwe magharibi na isha. Huwezi kuchanganya alasiri na magharibi. Dhuhuri na asri ni package moja, maghrib na isha iko pamoja, alfajiri iko peke yake. Au pengine wewe watoka safari yako usiku, magharibi isha ukasimama, ukajua wewe hutofika kule mpaka kesho adhuhuri mchana, alfajiri utopata nafasi. Wewe sasa mimi naswali isha kisha naswali alfajiri kabisa. La, nuswali isha kisha kule barabarani ikiwa umepata mahali kusimama utasimama, ukupata sehemu ya kusimama utaswali vile ulivyo, huna tahara, huna nini, huna sehemu ya kusimama, vile ulivyo utaswali kisha utailipa swala yako. Jambo la kusikitisha, sisi Mombasa alhamdulillah Waislamu ni wengi, makampuni ya mabasi mingi ni ya Waislamu, lakini hakuna wanaojali jambo la swala la Waislamu. Utaona watu gari zatoka Mombasa saa 4 usiku, saa 5 usiku yaenda Nairobi, itaingia Nairobi saa 2, saa 1. La mwenye kampuni la dereva hasemi kidogo, tukifika Machakos ama pengine kokote kabla kuingia Nairobi alfajiri ikiingia tusimame gari watu waswali swala yao. La, na gari ukiuliza ni ya Muislamu, na ni jambo muhimu, lazima yani wenye wako karibu na wao na wenye kuhusika na wao mtu awakumbushe kwa hii ni swala wewe wapotezea watu ambao kwamba katika basi kama ni watu 50 swala yote wapoteza kwa sababu yako wewe. Kwani ukichelewesha nusu saa kwa sababu ya swala utakosa nini? Dereva mwenyewe Muislamu, na pengine na subhanallah, waweza kusimama gari ikasimama saa 10, pengine kutoka Tanzania ukasimama adhuhuri ukaambiwa dakika 10, huambiwa swala dakika 10 za kula, dakika 10 ukaambiwa, ukisema nataka kuswali utaambiwa ndio shauri zako. Sasa wewe utakula utaswali utaangalia mwenyewe. Watu hawajali swala, hawajali matumbo yao, lakini swala Mbona kwa kula utasimama? Mbona ukishikwa na haja choo utasimama? Lakini kwa ajili ya Mungu huwezi kusimama. Ukipatikana na jambo pancha utasimama, utasubiri gari itoke inapotoka ije kuangalia. Lakini kwa ajili ya swala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wewe ndio adhuhuri si lazima utachelewesha, utaswali baadaye. Alasiri utatanguliza. Lakini alfajiri watu wangapi? Imagine wewe basi ngapi zitoka Mombasa za Nairobi kwa siku na ngapi zitoka Nairobi za Mombasa kwa siku? Kisha sema basi 10, kila basi na watu wangapi? 50. Watu wangapi kwa swala kwa siku? Watu wangapi kwa swala alfajiri? Ha? Pengine kampuni moja tu ina basi 4 5. Basi zote tano zitoka saa 3 saa 4, swala alfajiri imekosa. Kisha njaa ikizidi, corruption ikizidi, twalalamika watu hawachungi swala. Leo yani sheria, serikali ikika sheria kwa hakuna basi kusafiri usiku, watu watafuata. Serikali ikisema sheria lazima basi by saa 2 zimeingia, wallahi watu watafuata. Serikali ikika sheria basi ya mwisho ni kuondoka ni saa 3, watu watafuata. Lakini Mungu ameweka sheria swala kwa wakati wake, hakuna mtu watu kama mtu kama ni si ni yake. Wengine madereva wa matatu wanaorauka alfajiri, mtu yarauka saa 10 kuingia katika route. Saa 10 bado swala haijaingia, lakini yeye hajaswala alfajiri wala hasimamishi gari yake akaswala akasema nitakosa abiria saa hii time ya rush, nitakosa abiria nini? Kule unapokwenda kuswali ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia wewe ile riziki yako unataka, Mungu akutilie baraka. Lakini wewe ikiwa wewe swala yako ile, na kwa hivyo ni muhimu swala usimamishe kwa wakati wake. Ikiwa wewe ni dereva lori, ni dereva wa basi, ni msafiri, gari imesimama. Mungu amrahamu Ustadh Muhammad Albid rahimahullah, alikuwa yeye akisafiri Nairobi, wakati wa swala ukaingia, hata kama ni msituni, nishukishe hapa. Unataka kusimama sio? Hata kama nishukishe, mimi nitaswali hapa hapa. Ukisha wewe nenda zako, mimi nitapata namna. Sababu mtu anayefanya kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu naye hamwachi. Ukiwacha utaona mtu anambia mimi Ramadhani na biashara kuuza chakula, nikifunga customer wangu watakimbia. Wewe ukiwacha kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa badili yake zaidi ya hiyo. Unajua watu wafikiri anayekupa, anayetoa ni yule customer. Anayetoa si yule customer, ametumwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ile gari limesakhirishwa na Mungu kubeba wewe. Na wewe ukishuka ukatekeleza faradhi ya Mungu, Mungu naye atakuleta namna, utashangaa, utafuata gari utakwenda. Sisi imani zetu hazijafika kiasi hiyo, lakini tuswali hata kama katika ile basi vile itakavyokuwa tuswali. Sasa mtu ashuke msituni, ikiwa imani yako imefika hivyo shuka msituni. Lakini ikiwa imani yako, mtu mwingine anasema akishafika mtito, pengine anafika mtito saa 9 usiku kwa mtito wa ndege. Utafika Nairobi saa ngapi? Ikiwa wajua sitofika, baki hapa swala alfajiri, kisha alfajiri angalia namna ya usafiri. Mimi nasema mwenyewe siwezi kufanya, lakini ni mambo ambayo kwamba ni muhimu kubwa utaweza kufanya sisi ni katika swala. Ikifika alfajiri gari haikusimama, si nia ya swala kwa kuketi kwa utakapokuwa swali, kisha ukifika kule iwe ule wakati wa swala haujapita bila swala. Ukifika unapokwenda lipa ile swala, tawadhi uelekee kibla ulipe ile swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaamshe hao wenye mabasi wapate kufahamu umuhimu wa swala, waweze kupanga nidhamu za basi kuondoka, watu wasikose swala zao, hasa swala alfajiri, kwa sababu si swala ambayo kwamba waweza kuitanguliza ukaswali na ishai, wala huwezi kuchelewesha ukaiswali na dhuhuri. Angalau dhuhuri ukiwa uko safarini utaichelewesha baadaye utaswali alasiri, magharibi utachelewesha utaswali ishai, lakini swala alfajiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kuhifadhi swala alfajiri. Kuna watu Mungu awahifadhi, wakichagua flight kusafiri ndege, waangalia ndege ambao kwamba alfajiri itakuwa mimi siko safarini, aidha nitakuwa niko transit, kama ni wapi Abu Dhabi ama wapi, niwe nimeshuka, ili hata kama ni ghali zaidi hii ndege, lakini nisikose swala yangu alfajiri. Hata kama transit yake ni masaa mingi, lakini nisikose swala yangu alfajiri. Lakini sisi tutafuta ile rahisi, hata kama nitakosa alfajiri na swala zote, tafuta tiketi ya rahisi ni ipi? Kwa hivyo sharti tumesema ni lazima wakati wa swala uwe umeingia ndio uswali. Sharti nyingine ni lazima uijue swala, fardhi ni zipi, sunna ni zipi, yenye kuharibu swala ni ipi. Yani wewe huwezi kuswali kama hujui swala ni nguzo zake ni zipi. Huwezi kuswali kama hujui namna ya kuswali. Wewe ukitaka kupeleka gari, huwezi kupeleka gari mpaka ujue namna ya kupeleka gari. Ukitaka kurusha ndege lazima usomee.
Kwa hivyo ukitaka kuswali lazima usome swala yangu ni vipi, sharti zake ni zipi, nguzo zake, ili niweze kuswali kwa namna Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Na sharti ziko nyingi. Kuna sharti nyingine ambayo kwamba yani tuseme yani ikiwa ni mwanamke awe hana haidhi, hana nifasi. Huwezi kuswali mwanamke ikiwa una haidhi ama una nifasi, lazima uhakikishe mwanamke hana haidhi, hana nifasi ndio aweze kuswali. Kwa hivyo muhimu sharti hizi zimesema kwa mtu awe ni Muislamu, awe ana tahara ya hadath ndogo na hadath kubwa, yani hana janaba, udhu wake uko sawa. Leo utaona watu wakaa msikitini khutba ya Ijumaa, mtu aswali asikiza khutba, pengine amelala. Khutba swala yakimiwa, wainuka yaswali. Wewe waswali una udhu gani? Umelala, pengine umelala sio umejiangusha kabisa, ama umelala miguu yako umeinua juu, yani makalio, yani huko stable katika ardhi. Ikiwa umelala kwa kukaa kama hivi, umelala hata ukakoroma, lakini umelala hivi hivi, ukubadilisha position yako, swala kimya waweza inuka kwa swali. Lakini ikiwa umelala kwa kujibwaga, wengine hapa alfajiri mtu aje mapema msikitini, ametawadha, amekaa, amejibwaga, swala yakimiwa, ainuke aende kuswali. Yule kule kulala tu peke yake tayari udhu wako umeharibika. Ama mtu atoke barabarani ana udhu au ni mwanamke, siku hizi imekuwa hakuna tena haramu. Mtu dadake ni dadake, ambaye dadake ni dadake, wasalimiana na mtu ni kazini yako, ni rafiki yako, mwasalimiana, kisha uenda msikitini kuswali, udhu wako ushaharibika tayari. Kwa hivyo ni lazima kabla hujaswali uhakikishe mimi tahara yangu iko sawa, ndio naenda kuswali. Huwezi kuswali ikiwa huna tahara, isipokuwa ni kwa dharura. Ikiwa umekosa maji utafanya tayammum. Umekosa maji, umekosa tayammum, hakuna mchanga, hakuna maji, utaswali hivyo hivyo bila tahara. Sisema sharti la tahara si maana ukikosa tahara usiswali. Tukisema sharti ya swala ni lazima mtu aelekee awe na tahara. Kwa hivyo ikiwa mtu amekosa maji ya kutawadha, amekosa mchanga kufanya asiswali? La, utaswali kwa kuchunga wakati, kisha baadaye utalipa swala yako. Ikiwa tumesema sharti ya swala ni lazima uelekee qibla, hujui qibla utaswali? La, lazima utafanya bidii utafute qibla. Pengine utauliza jua latoka vipi, utafanya bidii ujue sign ambapo kwamba utaweza kukupeleka, utauliza. Hukupata namna yoyote, hukufanya bidii, ukaswali, kisha baadaye utailipa ile swala. Tumesema mtu kuswali lazima astiri uchi wake. Umekosa, utaswali hivyo hivyo, kisha ukipata nguo. Kwa hivyo kila kitu ukikosa ile sharti si maana usiswali tena, swali kisha baadaye ukipata kile utakacho kile kuzuia utailipa swala yako. Kwa hivyo swala ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu, na mambo mengi inshallah taala. Yani kuna nguzo za swala baada ya sharti, kuna nguzo za swala. Nguzo za swala ni 13. Kuna nguzo ambazo kwamba ni kalbi, yani nguzo ya moyo peke yake ambayo ni nia. Kuna nguzo ambazo kwamba ni za kutamka ambapo kwamba ni nguzo 5. Kuna nguzo ambazo kwamba ni za vitendo, nguzo 6, 6 na 5 na 1 12. Na kuna nguzo ambazo kwamba ni maanawi, yani wewe ile swala uiswali vile inavyotakaniwa kwa mpangilio unaotakaniwa. Nguzo ya kwanza ya nia, watu wengi watia, kwa sababu nia mahali pake ni moyoni. Ukija msikitini umetia nia, mimi naswali faradhi ya dhuhuri. Ile nia hutofautiana kutofautiana na swala yenyewe. Ikiwa waswali swala ni fardhi, lazima utie nia, yani qasdul fi'li wat ta'yinu, yani wal fardhiyya. Kwa mimi nakusudia na swali, nakusudia kuswali, usalli, kisha iwe nakusudia na swali faradhi, kisha niainishe hii faradhi ni ipi, ni adhuhuri ni alasiri. Mfano waja adhuhuri na swali faradhi, faradhi gani? Adhuhuri, alasiri. Lazima uwe umenuia na swali faradhi ya dhuhuri. Si lazima useme arba rak'atin, wala si lazima useme lillahi ta'ala, hayo mengine ni sunna, lakini lazima useme na swali faradhi ya dhuhuri. Kusema na maanisha ukusudie kwa moyo wako. Ile kusema ni nataka ni sunna, lakini katika moyo wako mimi naswali faradhi ya dhuhuri ama naswali faradhi ya alasiri. Hii ikiwa ni fardhi. Ikiwa ni swala ya sunna ambapo kwamba ni sunna ambapo kwamba imetiliwa mkazo kama sunna ya qablia, sunna ya baadia, ama sunna ya duha, sunna ya tarawehe, sunna ya witri, utaswali, utakusudia kuswali, uswali tarawih. Si lazima useme uswali sunna tarawih, wala si lazima useme uswali sunna duha, wala si lazima useme uswali sunna alwitri. La, ile kusema fardhi ni lazima katika ile faradhi. Katika sunna si lazima ukusudie kwa ni sunna.
Utasema tu naswali duha, naswali witri, naswali tarawehi, yatosha. Na ikiwa ni swala ambayo kwamba si sunna iliyotiliwa mkazo, pengine wewe umeingia msikitini umestawadha, kuna ile rak'atai wudu, ama waswali tahiyatul masjid, ama waswali tu kwa ajili ya kuna haja Mungu akukidhi haja yako. Si lazima useme naswali, usema tu uswali rak'ataini, usalli lillahi ta'ala, hata si lazima rak'ataini, usalli lillahi ta'ala, naswali kwa ajili ya Mungu, yatosha. Kwa hivyo nia tofautiana kutofautiana na ile swala ambayo kwamba waswali wewe. Kisha nguzo tano ambazo kwamba ni za kutamka. Ya kwanza ni takbiratul ihram. Kwa mtu akiingia katika swala kwanza aseme Allahu Akbar. Ile ya kwanza ni lazima, ni nguzo. Kama tunavyosema katika nguzo ya Uislamu, ikikosekana moja swala yako haiko hapa. Yaani ikiwa wewe umeingia katika swala, kuna watu huingia katika swala ile kuinua mkono ni sunna, yeye atafanya, yani amefanya sunna, ile kutamka hakutamka. Na kutamka maana yake nini? Kutamka maana yake ni wewe angalau ujisikie. Kuna kupeleka mdomo, hiyo hujatamka bado, wewe umepeleka mdomo wako, kwa sababu kutamka ni sauti itoke. Sauti si lazima mwenzako asikie, lakini wewe ujisikize. Utaona watu ama yosoma Fatiha, wewe husomi, inaitwa silent reading hiyo, wewe husomi. Kusoma ni matamshi, mdomo utoe sauti. Kwa hivyo useme Allahu Akbar, hata kama mikono utainua, waweza kuingia katika swala wewe ukasema Allahu Akbar, ama uko hapa Allahu Akbar bila kuinua mkono. Kuinua mkono ni sunna, lakini muhimu zaidi ni ile Allahu Akbar. Na hii Allahu Akbar ya kwanza ni lazima iwe imepatikana ukiwa umesimama, yani umesimama takbiratul ihram, hata kama imamu katika rukuu, wewe utasimama kwanza useme Allahu Akbar, kisha ndio uende katika rukuu. Makosa wanaofanya watu, mtu yuaja imamu katika rukuu ama amekaa imamu ataingia, yani ile takbira ihram hasimami kwanza akasema Allahu Akbar. Ile Allahu Akbar ndio yakaa nayo kabisa chini, Allahu Akbar amekaa nayo, ama Allahu Akbar amerukuu nayo, bado hujaingia katika swala. Kuingia katika swala ni miftahu salah takbiratul ihram. Uingie katika swala umetoa takbiratul ihram ikiwa bado umesimama. Kisha zile takbira nyingine za kugura kutoka rukuu kuenda sujudu kuenda wapi, zile ni sunna, ukitaka sema, ukitaka usiseme. Lakini hii ya kwanza ni lazima useme Allahu Akbar ikiwa umesimama. Usiseme Allahu Akbar kabisa uenda nao katika rukuu, ama Allahu Akbar kabisa uenda nao katika julusi ya kukaa. Kwa hivyo useme Allahu Akbar ukiwa umesimama. Kisha Allahu Akbar yenyewe haina lafdhi nyingine. Allahu Akbar si Mungu ni mkubwa. Huwezi kusema kwa Kiswahili Mungu ni mkubwa, lazima useme Allahu Akbar kwa Kiarabu. Wala huwezi kusema jina lingine Allahu Rahman. Rahman pia jina la Mungu, lazima useme vile vile Allahu Akbar. Na makosa anofanya hasa ikiwa mtu ni maamuma, lazima asubiri imamu amalize ra Allahu Akbar, kisha yeye ndo aanze Allahu Akbar yake. Kuna misikiti mingine za kwenda imamu avuta takbira yake Allah, hajamaliza Allahu, maamuma tayari Allahu Akbar ashafunga. Wewe maamuma lazima usubiri imamu ashafika ra, ashamaliza Allahu Akbar, kisha wewe maamuma ndo uanze yako Allahu Akbar. Kwa hivyo ukianza kabla imamu kumaliza haizingatiwi hiyo. Useme na imamu lazima, kwa sababu watu wengi hawajui siku hizi. Si vizuri imamu kusema Allah ikiwa wajua watu hawajui. Ikiwa ndio kwa mahali waswali wana wote ni watu wanazuoni wajua ilmu, utavuta unapotaka wewe Allahu. Lakini ikiwa wajua watu wengi hawajui mambo kama hayo, usirefushe Allah mpaka ukafika nini Allahu Akbar, ili atakayekuja haraka haraka naye apate kuingia. Kwa hivyo lazima takbira yako iwe baada takbira ya imamu. Kisha nguzo nyingine ya kutamka ni kusoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Huna swala ikiwa wewe hutosoma suratul Fatiha. Kwa hivyo Fatiha ni lazima katika kila rakaa ikiwa swali peke yako. Ikiwa waswali wewe ni maamuma, umechelewa, mfano umefika imamu amesimama na wewe umekuja, lakini imebaki wakati ambao kwamba hautoshi Fatiha kusoma, utasoma kiasi ambapo kwamba utaweza. Imamu akirukuu na wewe utarukuu na yeye, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu aitwa masbuk. Masbuk yani imamu amekutangulia wewe kabla wewe hujaingia katika swala, na wakati uliobakia hautoshi wewe kusoma Fatiha. Utafunga swala, utaanza alhamdulillah rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil arrahmanir rahim. Imamu amerukuu, utakwenda na yeye. Ukishindana ukisema nitamaliza, imamu akarukuu akainuka, wewe bado wamaliza, ile raka hukuipata.
Kwa hivyo ni lazima ikiwa wewe umechelewa na wakati hautoshi Fatiha, ni lazima umfuate imamu akienda. Hata kama mfano umeingia katika swala imamu yuko katika rukuu, utapiga Allahu Akbar bila kusoma Fatiha, Allahu Akbar kisha Allahu Akbar nyingine umfuate imamu, kwa sababu wewe Fatiha yako itakuwa imamu amekubebea. Tofauti na mtu ambaye kwamba amekuja ni muwafiq, yani yeye amechelewa labda, ama amempata imamu kuanzia mwanzo, ama amechelewa lakini ule wakati uliobakia bado watosha kusoma suratul Fatiha, huyo lazima asome Fatiha. Hata kama imamu atarukuu, atainuka amalize Fatiha yake kisha amfuate, na rakaa yake iko sawa, atamfuata. Kwa mara nyingine mtu anaingia katika swala Allahu Akbar, akafikiria akafikiria, yani amesahau kabisa kama katika swala. Akishtuka imamu ameenda rukuu, Allahu Akbar. Huwezi kwenda rukuu mpaka usome Fatiha yako kwanza. Na ukienda kwa kusahau, ukimaliza swala uinuke ulipize rakaa moja, kwa sababu utakuwa umekosa rakaa moja wewe. Kwa hivyo uingie katika swala Allahu Akbar, usome Fatiha. Ukiwa umesahau, umenyamaza, wafikiria, ama pengine wewe kisomo chako ni slow reader, yani wewe imamu asoma haraka, wewe wasoma taratibu, wavuta vuta, utasubiri mpaka umalize Fatiha yako, kwa sababu wewe ni muwafiq. Kwa hivyo muwafiq ni lazima amalize Fatiha yake, hata kama imamu atatangulia, bora imamu asimtangulie kwa nguzo zaidi ya tatu. Lakini masbuq ambaye amechelewa ama amepata wakati hautoshi Fatiha, imamu akienda rukuu na wewe nenda naye. Ukimkosa imamu katika rukuu, ina maana swala yako rakaa hiyo hukuipata. Kwa hivyo Fatiha ni lazima uisome, na uisome kwa shadda zake. Fatiha ina shadda 14. Katika Bismillahir Rahmanir Rahim shadda tatu, Bismillahi Arrahmani Arrahim, kisha Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmani Arrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa shadda mbili, 11 na huku tatu, 14. Hizi ni lazima mtu akiwa atasoma Fatiha kwa sikia imamu yasoma Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillah, yani shadda hazisomi, hiyo Fatiha haiko. Zile shadda ni lazima uzisome. Mtu asome alhamdulillah bila kusema lillahi, alhamdulillah, la, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kila kwenye shadda lazima ute shadda yake, na ni wajibu mtu afanye bidii atafute mtu amfundishe suratul Fatiha anavyotakikaniwa. Watu leo mtu ni engineer, ni pilot, ni nani, lakini mwambie njoo kusikie Fatiha yako kusikize. Fatiha haijui. Na yeye kwa siku ataka na Fatiha isome mara 17, kwa sababu swala ni swala tano, kila swala adhuhuri na 4, alasiri 4, magharibi 3, isha 4, alfajiri 2, ni rakaa ngapi? 17. Kila rakaa lazima usome Fatiha. Wewe hujui kusoma Fatiha, wajua kupeleka ndege. Hujui kusoma Fatiha, wajua mengine na mengine. Umefeli. Kwa hivyo muhimu zaidi wewe ujue Fatiha. Na hapa kuna yani jambo lingine la muhimu siku hizi katika kuswalisha, mtu utaona hutangulizwa mtu ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani. Mtu akihifadhi Qur'ani pisha swalishe huo. Ama mtu ajue tajwidi pisha swalishe huo. Swala kama ninavyoeleza ina sharti zake, ina nguzo zake. Sharti ni pesa ziko 8, nguzo 13. Hii Fatiha, Qur'ani katika swala usoma kwenye Fatiha peke yake. Qur'ani katika swala ni Fatiha peke yake lazima. Ile kusoma baada ya Fatiha ni sunna, usome swala kwa sawa. Yaani Qur'ani ambayo ni lazima katika swala ni Fatiha peke yake, na Fatiha ni nguzo moja. Sasa ikiwa mtu yajua mashallah amehifadhi, asoma kara, asoma vizuri, lakini hajui namna kustiri aura, hajui mambo gani yaharibu swala, hajui, kisha umpisha swalishe taharibu swala ya watu. Kwa hivyo ikiwa mpeleka mtoto wako kuhifadhi Qur'ani, pia mpeleke asome na fiqh ya swala, asome na fiqh ya kuswalisha watu. Na hizi madrasa ambazo ziko za tahfidh, mkihifadhisha mtoto miaka 2 au miaka 3, muongezeni mtoto miezi 6 asome na fiqh, kwa sababu akitoka nje watu wataka kumpa swala, hasa Ramadhani tarawih. Utaona vituko vituko. Mtu yuwaswalisha maiki imeanguka, yuko katika Fatiha yasoma, ainama ituko maiki yake airegeshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amehifadhi Qur'ani ndio, lakini hajasoma fiqh ya swala, hajui jambo gani la haribu swala. Kwa hivyo ni lazima mtoto kishamfundisha Qur'ani, mfundishe na namna gani ya swala, fiqh ni vipi? Kwa sababu swala si Qur'ani peke yake, swala ni fiqh. Ujue kurukuu, ujue namna gani yani mambo kadhaa na kadhaa. Waweza kumpisha mtu akaswalisha rakaa ya pili akasoma akaifanya ndefu kuliko rakaa ya kwanza, ambao sivyo sunna. Sunna ni rakaa ya kwanza iwe Refu kuliko zaidi kuliko ya pili. Lakini mtu amehifadhi, basi yeye akimchukua yuwasoma yuwasoma, akishtuka raka ya pili imekuwa ndefu kuliko ya kwanza. Kwa hivyo ni muhimu mtoto asome Qur'ani, ahifadhi Qur'ani, sema asihifadhishwe, ahifadhishe Qur'ani, asome tajwidi, lakini afundishe na namna ya kuswalisha, fiqhul imam, namna gani mimi nitakuwa imamu utaswalisha watu. Si kwa sababu imamu ni jukumu, wachukua dhima ya watu wote ambao hapa kwa nyuma yako, wewe uende kuharibu swala zao. Mara ngapi hapa imamu atasahau tashahudi ya kwanza, atasimama, utasikia subhanallah subhanallah. Sasa kama mtu hakusoma fiqh amehifadhi Qur'ani, akisema subhanallah atarudi chini. Ishatokea hapa mtu asikia subhanallah, amesahau kukaa, subhanallah, amerudi chini kukaa, swala yote imeharibika, kwa sababu kukaa ni sunna, kukaa tahiyatu ya kwanza ni sunna, lakini kule kusimama raka ya tatu ni lazima. Sasa wewe ushafika kwenye nguzo ya lazima, hufai tena kurudi katika kitu cha sunna. Kwa hivyo ni lazima mtoto afundishe namna gani mimi swala yangu itakuwa sawa. Kwa hivyo Fatiha usome vile inavyotakikaniwa. Nguzo ya ambayo ni ya tatu ya kutamka ni kusoma tahiyatu. Nguzo ya kwanza takbiratul ihram, ya pili suratul Fatiha, ya tatu kusoma tahiyatu. Atahiyatu ya mwisho, kuisoma tahiyatu ya mwisho, atahiyatu kuna ile ndefu na kuna ile ambayo kwamba yani the shortest possible, yani ile fupi ambayo kwamba yatosheleza, ni useme atahiyatu lillah. Ile kusema atahiyatu almubarakatu as-salawatu ile ni sunna, lakini ile ambayo kwamba ya fardhi atahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndio tahiyatu ambayo kwamba ni lazima. Ile nyingine almubarakat ni sunna na ni vizuri mtu asome, lakini hii ni lazima na ni lazima uisome ukiwa umekaa tahiyatu ya mwisho. Ikiwa wewe umeshtuka umepiga salamu hujasoma tahiyatu, bado huna swala. Lazima usome tahiyatu kisha upige salamu. Tahiyatu ya mwisho usome tahiyatu, kisha hiyo ni ya tatu. Na usome tahiyatu inavyotakaniwa, kwenye shadda utie shadda, kwenye hakuna shadda usitie shadda. Kisha ya nne ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishamaliza ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, useme Allahumma salli ala Muhammad kwa ufupi. Allahumma salli ala Muhammad yatosha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad yatosha. Lakini ukiwa wataka vizuri zaidi useme ile salatu al-Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka. Hiyo ndio nzuri zaidi, lakini uchache wake ni usome Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina.
Fahamana? Utie Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, uchache wake. Hiyo Sayyidina Muhammad ni vizuri, lakini uchache wake na usema ni Allahumma salli ala Muhammad. Vizuri utie Sayyidina Muhammad, vizuri useme ala Ibrahim mpaka mwisho wake. Lakini uchache wake ambao kwamba mtu akisema, ikiwa mtu akisema Allahumma salli ala Muhammad, swala yake iko sawa. Lakini ikiwa mtu asema Allahumma salli alayhi, lazima umswaje kwa jina lake, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya mwisho ni salamu. Kwanza yatosha katika swala ya mtume kuwa mtume cheo chake kuwa yeye, wewe swala yako haifai mpaka umswalie Muhammad sallam. Wewe swala yako haifai mpaka umswalie, si kumswalia, na haifai mpaka umtolee salamu pia. Assalamu alayka ayuha nabiyyu. Wewe usema mimi nitaswali lakini simtolee mtume salamu na simswalie mtume, swala yako haifai. Lazima umtolee salamu, lazima umswalie mtume Muhammad sallam. Nguzo ya mwisho ambayo ni ya kutamka ni nguzo ya assalamu. Ushamaliza swala yako, mwisho ni mtu asema assalamu alaykum wa rahmatullahi, assalamu alaykum wa rahmatullah. Na hapa kuna makosa kadhaa hufanyika. Salamu si kugeuza kichwa, salamu ni kutamka assalamu alaykum. Utaona watu kama swala ile kugeuza kichwa ni sunna, lakini kutamka ni lazima, si uende. Kwa hivyo muhimu ni unataka mtaketea pale pale, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, uko sawa, lakini umetamka, kuliko wewe ugeuke kichwa kisha hujatamka, kama yani umewhisper tu, hujatamka kitu. Assalamu utashadda katika salamu yako, assalamu alaykum wa rahmatullah, lazima utashadda na lazima utie taarif assalamu alaykum wa rahmatullah, yani useme salamu salamu alaykum, lazima useme assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullah ni sunna, assalamu alaykum Assalamu alaikum. Kuongeza rahmatullah ni vizuri. Sasa kuna watu hutaka kufanya sunna ya kugeuka kichwa kisha akatoka katika kibla kabisa. Pengine amekaa, ikifika ile tahiyatu assalamu alaikum, akainuka akaenda na kifua chake chote, assalamu alaikum, assalamu alaikum, yani ataka kugeuka. Sasa wewe umetoka katika kibla, na katika kibla sharti ya swala ni uelekee kibla. Kugeuka si mwili, ni kichwa. Geuka kichwa peke yake. Kwa hivyo ukisema assalamu alaikum, kifua kikaenda kuelekea huku, tayari umetoka katika kibla na swala yako haijaisha bado, ushaharibu swala yako. Kwa hivyo utoe salamu bado kifua kimeelekea kibla vile vile. Wengine wafanya hivi. Muhimu ziko njia ya sunna ya kutoa salamu, assalamu alaikum, yani ile mim alaikum umalize ukifika huko, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha uje tena katikati uanze tena assalamu alaikum wa rahmatullah. Kosa lingine lilofanyika, maamuma wanaoswali nyuma ya imamu. Mtu amekuja amekosa rakaa moja ama rakaa mbili, imamu ametoa salamu hajamaliza, imamu akianza tu assalamu tayari yote shainuka. Imamu hajamaliza swala yake bado. Swala ya imamu kumalizika ni ashapiga salamu zote mbili, angalau hata salamu ya kwanza ni vizuri usubiri imamu amalize assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ashamaliza ya pili ndio uinuke. Una haraka sana, subiri amalize ya kwanza angalau assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha inuka, kwa sababu ile ya pili ni sunna. Lakini wewe imamu hata hajaanza vizuri tayari wewe ushafika juu. Yaani mimi nikigeuka kiangalia nyuma tayari na watu wa rukuu tayari wamesimama lini, wamesimama huko. Yaani wewe ukimaliza assalamu alaikum, ukimaliza ile ya pili tayari mtu atashasujudu yani kwa itidal. Amesimama saa ngapi huyo? Tashangaa ni ulikuwa swali peke yake ama swali maamuma. Kwa hivyo umekuja msikitini umeelekea Allah Subhanahu wa ta'ala, usiwe na haraka. Swali kwa utaratibu. Imamu akimaliza salamu ya kwanza ama subiri salamu ya pili uinuke. Hutaki salamu ya pili, subiri salamu ya kwanza, shamaliza salamu alaikum, akifika mim wewe anza kusimama, kisha uswali swala yako. Kwa hivyo ni makosa mtu kuinuka imamu, maamuma kuinuka kabla imamu hajamaliza salamu yake ya kwanza. Usharibu swala yako kwa sababu umemkhalifu imamu. Allah Subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kutekeleza swala yetu inapotakikana. Kwa hivyo hizi ni nguzo, tumesema nia na nguzo tano za kutamka. Sita zimeisha, zimebaki nguzo saba ambazo sita ni za vitendo na nyingine ni taratibu itakuwa ya kufuatilisha vile ilivyo. Tutaelezea inshallah wakati mwingine. Kama nilivyosema, nguzo tano za kutamka, yale mengine yote unayotamka katika swala, ukisujudu usema subhanallah, ukirukuu subhana rabbiyal azim, ukisimama rabbi, ukikaa rabbi ighfirli, zote ni sunna. Yani ina maana mtu akiswali swala yake amesema haya matano peke yake, swala yake iko sawa. Lakini si maana uache. Hii ni sunna na hii ni fardhi. Sunna ukifanya ni vizuri kwako wewe, itakupatia nguvu ile ibada yako kukubaliwa. Kwa hivyo ile sunna ikiwa pengine muhimu wa kujua, kwa mfano wewe umekuja mjini, umeingia, umetoka safari, umeingia Mombasa, bado dakika mbili alasiri kutoka. Ukiswali ni lazima uache sunna zote zile, uswali kwa faradhi peke yake, yani useme Allahu Akbar, alhamdu peke yake, Fatiha peke yake, urukuu, ukirukuu uinuke, yani zile sunna zote uziwache, kwa sababu ukiongeza sunna utaitoa swala katika wakati wake. Ikiwa wewe wakati uliobaki hautoshi kuswali kwa sunna zake, kwa hivyo utaswali kwa zile kadri ya fardhi peke yake. Kwa hivyo tumesema ni takbiratul ihram, Fatiha, at-tahiyatu ila tashahhud, sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na assalamu. Allah subhanahu wa ta'ala jalina alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala jalina wenye kusimamisha swala ambao kwamba ataikubali yeye. Allah subhanahu wa ta'ala jalina mnyoyo za unyenyekevu na khushu' tunaposwali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Swali langu linasumbua kwa muda kidogo na mstari wa pili.
Maghrib.
Maghrib ina muda gani ama wakati gani ama sekunde gani ambayo inaweza kutoka maghrib?
Naam. Swala ya magharibi. Tamam. Swala ya magharibi tuliposema katika sharti ya swala mtu ajue wakati umeingia, ina maana mtu lazima ajue nyakati za swala ni zipi. Kwa hivyo wakati wa swala ya magharibi huingia jua linapozama Jua likishazama completely, si jua likianza kuzama, yani ile qursu shams, yani circle ya jua lote likishazama, hata kama mwangaza utabakia, lakini jua lote lisha, si kuzama kwa macho yako, pengine liko nyuma ya jumba kule, yani liwe mtu anayekuwa juu ama juu ya jabali akiangalia jua lishazama kote. Kisha wakati huendelea, ulama wametofautiana kwa, yani ulama wanaosema, Imam Shafi'i asema kauli mbili. Kauli ambayo ina nguvu zaidi asema, na ndio inayofanyiwa kazi kwa swala ya magharibi, hubakia mpaka ghiabi shafaq al-ahmar, mpaka mawingu mekundu yanapopotea, kwa sababu mawingu kwanza huja, yani jua likizama huwa yellow, sio? Kisha ikaenda ikawa red. Ile mawingu, kiwingu cha red kikishapotea takriban, kuna ulama walifanya hisabu kukisia, kuna baina ya magharibi kuadhiniwa kuingia na baina ya ishai wakati wa magharibi kutoka, kukitaka kukadiria kwa wakati ni wakati wa 70 minutes, jisali moja na dakika 10. Wewe ukiangalia kote, ukiangalia wakati wa magharibi na kuadhiniwa na wakati wa ishai, ukiona impungua 70 minutes, ujue bado hiyo ndio minimum. Si kote ulimwenguni, huko maeneo yetu ya East Africa, sio ndio ukapima kipimo hicho kupeleka kwingine. Hichi ni kipimo cha kwetu, sababu nchi zingine watu jua, yani mambo kuna wakati kwa mchana, sehemu mchana ikiwa ni mfupi, pengine mchana ni 6 hours ama 8 hours, watu wasali magharibi, wakimaliza tayari ishaingia waswali kabisa. Lakini huko kwetu baina ya maghrib na isha kuna wakati wa takriban lisali moja na dakika 10, si kwa exactly, lakini kwa takribi, yani approximately. Ukiona swala, yani ukishaswali mfano umechelewa magharibi ishaadhiniwa nusu saa, bado utaswali. Magharibi imeadhiniwa baada ya dakika 40, swala bado. Na iko kauli ambayo yani haifanyiwi kazi, ambayo wasema kuwa wakati wa magharibi ni wakati wa mtu yani kutawadha, kuswali magharibi ya faradhi rakaa tatu na rakaa mbili sunna, yani takriban 10 15 minutes. Lakini hiyo haina nguvu. Hii ya pili ndio inafanywa kazi kuwa swala ya magharibi ni mpaka mawingu mekundu yapotee. Yani jua likishazama yale mawingu yellow, kuna kiwingu cha kwanza ya kwanza ni ipotee ile shafaq al-ahmar, iwe mbingu imebaki, yani kiwingu kiko cheusi clear ama ni kweupe, ndio wakati wa swala ya isha imeingia. Na kuna jambo lingine, watu wengi hukosea. Mtu akiwa mfano amelala usiku, alfajiri akiinuka akupata, ameinuka saa 4, yani ule kipindi cha swala kimempita, yeye amelala. Sasa yeye aona, yani aona ile swala ndio kuisha, ndio ishakwenda, yani halipizi tena swala. Watu hawajui kama kuna ile swala ukikosa lazima uilipe. Mtu aona mimi nilikuwa nimelala, basi ataswali adhuhuri ama adhuhuri, yani ile swala ikishampita na ndio basi ndio kwa heri. Swala kila ikikupita lazima uilipe, hata kama ni swala 1000. Kwa wewe kwa mfano miaka 4 5 uswali, ukitubia swala zako zote lazima uje uzilipe. Ndio huwezi kuzilipa zote kwa mara moja, lakini kwa mfano uliacha swala miaka miwili, miaka miwili inayokuja, kila ukiswali ya dhuhuri, swali tena dhuhuri nyingine kulipa moja. Ukiendelea kwa miaka miwili utamaliza, utalipa. Madamu na wewe katika nia yako ni kulipa, hata ukifa hujamaliza kulipa, Allah atakusamehe kwa sababu nia yako ushaanza kulipa. Kwa hivyo swala ukikosa ni lazima uilipe. Tamam. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ajalna alladhina yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.